Haifananishi na amani alionayo mwenye pesa.
Amen.
Haifananishi na amani alionayo mwenye mke mzuri au mume mzuri.
Amen.
Haifananishi na amani alionayo mwenye watoto. Haifananishi na amani alionayo mwenye ndugu wenye uwezo wa kumsaidia chochote. Amani niliyonayo haifananishi na chochote. Ndio maana Yesu alisema kwamba amani niwapayo mimi hapana wezaye kuwaondolea. Ndio amani ambayo nimeiona kabisa, hata kisu kikiwa kinapita shingoni, unaona kabisa hiyo amani iko juu hata ya kifo. Ndio maana Paulo akasema kwamba ni nini kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki, ni upanga, ni njaa, ni shida? Hakuna kitu kinachoweza kunitenga na upendo wa Kristo.
Ndio.
Hakuna kitu kinachoweza kunitenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu.
Amen.
Ndugu, tunaongea hatuigizi, tuna amani.
Ndio.
Tuna amani, mtu wa Mungu, tuna amani. Tunaona ni heri yote tuyakose, ni heri yote yapotee, lakini hii amani tusiiache.
Amen.
Lakini hii amani tusiiache. Chochote kilichosababisha mimi kuwa na amani ambayo sijawahi ipata tangu nizaliwe, nitakishikilia na kukifanya hicho. Nimekuja kugundua ni ibada tu zilizonifanya nikawa na amani niliyonayo. Ni ibada tu zilizonifanya nikajiona ni mwenye heri.
Amen.
Sio kwamba nasema najiona mwenye heri, labda najitambishia kwako, hapana. Ndio ninaongea kabisa na moyo wangu na sura inashuhudia kabisa nina amani, mtu wa Mungu. Nina amani, nina amani, nina amani, nina amani kuliko amani.
Amen.
Ndugu, amani niliyonayo haiwezi kaondolewa na chochote.
Amen.
Amani niliyonayo ni amani ambayo imepita amani zote. Ni amani ambayo imepita amani zote. Nikikaa nikifikiria nilivyokuwa mwanzo na nilivyo sasa, nikimwona mtu yeyote awe na pesa kiwango gani, awe na uwezo na utoshelevu wa vitu vya duniani kiwango gani, lakini akikosa amani kama niliyo nayo, najua tu kabisa kabisa ni marehemu anayetembea.
Amen. Amen. Amen.
Najua ni marehemu anayetembea.
Amen.
Hata kama atajitia moyo katika vitu alivyo navyo, hata kama atajitia moyo katika vitu anavyovimiliki, kwamba ndio vitampa amani, lakini nataka
Amen.